Ikiwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ameweka idadi ya raka 20, kaitoa wapi? Mbona Sayyidatuna Aisha katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim katika sahihi yake anasema Mtume alikuwa hazidishi raka 11 Ramadhani na nje ya Ramadhani.
Naam.
Hivi kwani sunna ya Mtume si ni raka 8 tu? Mbona Sayyidina Umar kaweka 20? Hapa tufahamu kitu kimoja, hakuna watu waliokuwa na shiddatul mutabaa kwa Mtume zaidi ya masahaba.
Allahu akbar. Irudie hapo.
Hakuna watu waliokuwa wana shiddatul mutabaa, wako makini katika kumfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haingii akilini hata siku moja kwa Rasulullah aliwaswalisha masahaba zake 8 kisha Sayyidina Umar akaja kakhalifa kwa 20. Alikubalika hata siku moja. Kwa hivyo hilo haliwezekani. Taib, ihtimali iko wapi hapa? Ihtimali ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imma aliwaswalisha 20 ndio Sayyidina Umar akaweka 20. Ihtimali ya pili, ima Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na idadi maalumu katika zile siku mbili tatu, labda siku moja aliswalisha 10, nyingine akaswalisha 20, alikuwa na idadi tofauti. Sayyidina Umar kwa ijtihadi yake kaona aweke raka ngapi? 20. Ni moja katika hayo mawili, hakuna la tatu. Yani huwezi kusema kwa Sayyidina Umar amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ameswali 8 yeye akaja akaweka 20.
Allah, haiwezekani.
Alafu Sayyidina Umar alifanya hilo na masahaba wakae kimya, kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, walam yunkir alayhim ahad, kwa sababu hakuna hata ukawa mkali vipi. Tumeambiwa ashadduhum fi dini llahi Umar. Mtume akituambia katika hadithi na Imam Ahmad katika musnad yake, alikuwa mkali katika dini ya Mwenyezi Mungu Sayyidina Umar ibn Khattab, lakini pamoja na ukali wake katika haki anakuwa dhaifu, hawi mkali, ukali wote unapotea. Na kisa cha mimbar tunakijua, alipopanda katika mimbar akaweka tahdidi ya muhur, akasema mahari yasiongezeke kiasi fulani. Ilitoka sauti ya mwanamke, hata si mwanamume, akamwambia Mwenyezi Mungu anatuambia, anatupa qintar, wa ataitum ihdahunna qintara, mali mingi. Asema Mola kwenye Qur'an atupa qintari, wewe Umar unatuwekea tahdid, unatupangia. Sayyidina Umar akasema asabat imra'a wa akhtaa Umar, mwanamke amepata na Umar amekosea. Sasa ikiwa katika zama zile mwanamke anaweza kumsahihisha Sayyidina Umar, hivi mijana dume iliyokuwa karibu pale kina Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali wamkalie kimya? Haliwezekani kabisa. Na wakaswali. Na Sayyidina Ali radhiallahu anhu imepokewa katika athar kuwa akifika katika msikiti katika mwezi wa Ramadhani, akiona watu wanaswali ile swala ya tarawih, akimwombea Mola subhanahu wa ta'ala Sayyidina Umar, hapo alikuwa baada ya kufariki, akisema nawwara Allahu darihaka ya Umar, Mwenyezi Mungu alitilie nuru kaburi lako ya Umar, kama nawarta masajidana, kama ulivyonawirisha misikiti yetu, radhiallahu anhu wa arda. Hivyo hapa ndipo ilipotoka idadi ya rakaa 20, na jina lenyewe linaunga hili. Tumesema hii swala inaitwa salatu tarawih. Kabla ya hapo ikiitwa qiyamu Ramadhan ama salatu alqiyam. Sasa inaitwa salatu at-tarawih.
Tarawih.
Turudi kwa mabingwa wa lugha tuwaulize nini maana ya tarawih. Kitabu kikubwa katika lugha ya Kiarabu Lisanul Arab cha Ibn Mandhur. Ibn Mandhur anasema tarawih ni jamaa ya tarwiha, ni wingi wa neno tarwiha, na tarwiha ni jina la mara moja kutokamana na arraha, mapumziko. Na kwa hivyo ni taf'ila, kama vile taslima, ukisema salamu moja, kutokamana na taslima, kutokamana na salamu, na tarwiha mina raha. Anasema Ibn Mandhur, haya mapumziko yanayozungumziwa hapa ni yale yanayopatikana baada ya rakaa 4. Yani kuna swaliwa rakaa 2 kunapigwa salamu, kuna swaliwa rakaa 2 kunapigwa salamu. Zikitimia hizo rakaa 4 watu walikuwa wanapumzika kiasi, kisha ndo endeleze ile swala. Kwa hivyo mkusanyiko wa rakaa 4 ndo unaitwa nini? Tarwiha. Tarwiha 4, sawa? 8 zitakuwa ni ngapi? Tarwiha 2, sio? Kilugha itaitwa tarwihatani, sawa? Kwa hivyo ingekuwa swala ya tarawihi ni rakaa 8, hii ingeitwa tarwihatani, isingeitwa tarawih.
Hapo ndo kilugha sawa sawa. Mashaallah.
Si 8, tarwiha ni 4.
Ewa.
Kwa hivyo 2 zitakuwa ngapi?
Oh, tarawih.
Tarwihatani. Lakini ilipokuja tarawih kwa wingi na uchache wa wingi ni 3, hii inaonyesha zilikuwa ni 12 kwenda juu.
Kwa hivyo jina lenyewe latosha kukupa dalili kuwa haikuwa rakaa 8, zilikuwa ni rakaa zaidi ya hapo, ambazo kwamba ndo hizi zilizothubutu katika hadithi ya Yazid ibn Khusayfa, ambayo kwamba ni rakaa ngapi? Rakaa 20.